Tuweze kuwa na lease zetu ndio tuweze kudevelop plot zetu.
Umoja wa upinzani nchini umeendelea na ziara zake za kisiasa maeneo ya Meru na Isiolo, wakitumia mjini Isiolo kwa lengo la kuwasilisha sera na dira yao ya kuleta mabadiliko nchini Kenya. Akiongoza msafara huo, naibu kiongozi wa chama cha Jubilee Fred Matiang'i amesema muungano huo umejipanga kuleta mageuzi ya kweli yatakayogusa maisha ya Wakenya wote. Amebainisha kuwa katiba inatoa haki kwa kila kiongozi wa kisiasa kuzuru eneo lolote la nchi bila vikwazo ili kuwasilisha na wananchi na kuomba uungwaji mkono. Kwa upande wake, kinara wa chama cha PNU Peter Munya amesema lengo kuu la umoja wa upinzani ni kuwaunganisha Wakenya.
Ya kufanya kazi mahali popote, biashara mahali popote Kenya hii, sawa sawa. Hiyo ndio Kenya ya sasa na ndio Kenya ya Gen Z, sawa sawa. Serikali ikiharibika kama ile imeharibika, tunaitoa zote, tunaweka ingine. Tunasema Kenya ile ya zamani, ile ya kabila iliisha. Sasa Kenya ni moja. Uchumi ukiharibika unaharibikia kila nani? Kila Mkenya, si ndio?
Mabadiliko tutaleta. Sisi ndio tuko na kura wananchi, ama namna gani? Mujiandae, muwe tayari, tutoe watu kama hao wasipate nafasi ya kuongoza nchi, kwa sababu hakuna vile unaweza kuzuia mtu asiende pande yoyote ya Kenya eti kwa sababu ya siasa. Unakubali maneno kama hayo? Ni wangapi? Sisi zote tunakemea ushenzi kama huo. Basi yule ambaye anataka kuhubiri sera yake, kama unataka kwenda kwa kijiji changu kule Kisii ama Nyamira mahali nimetoka, umekaribishwa, enda huko uongee huko.
Viongozi mbalimbali kutoka kaunti ya Kisii wameiomba serikali ya kitaifa